Haya, leo nyumbani kimewaka bana. Bibie anakuja na picha anamwambia, haya Malik, niambie hizi picha ni za nini eh? Malik nijibu tafadhali, naona nini kwenye hizi picha? Ila Malik alikuwa na kazi ya kutoa macho na kumwangalia Fei. Fei akamwambia, wajibu wazazi wako wanachokuuliza. Hizo picha ni za nini eh? Umefanya nini dada yangu eh? Malik, wajibu wazazi wako. Akataka sasa kumshambulia. Ile kwenye kumshambulia bana, huyu jamaa akazuiwa, bibi akazuiwa na mshikaji huyo Jawad. Jawad akamwambia tulia basi eh? Mwache kwanza naye ajitetee eh? Wewe mbona muda wote unawaka tu wewe peke yako? Akamwambia ndio, naye tulia basi, huyu naye ajibu. Malik alikuwa na kazi tu ya kutoa macho na kumwambia najua hutaweza kujibu, si ndivyo? Ah, nani unanitia hasira kweli kweli. Malik, tafadhali mwanangu nijibu. Ni nini anachoongea? Ila huyu bibi akawa anajaribu kusikiliza kuangalia. Bibi anazidi kuwasikiliza vizuri, lakini bibi Fei anawasha moto. Anambia umetaka kuniua, si ndio? Umetaka kumuona dadangu pia, si ndio? Eh? Malik, tafadhali tupe majibu. Waambie watu, huyu mama mtu anamwambia Malik, mwanangu, waambie nini kinachoendelea. Malik alikuwa kazi tu ya kutoa macho. Malik, tafadhali jibu basi watu wanachotaka. Huyu Jawad naye akamwambia, hey, we Malik, hebu waambie watu wanachotaka kuelewa. Mbona muda wote tunaambiwa tu wewe mwenyewe uelewi nini? Malik, tafadhali tupe majibu ya maswali yetu. Lakini Malik alikataa kabisa kuongea. Sasa huyu bibi akamvaa sasa Fei. Akamwambia Fei, mbona unaongea sana? Nini unachoongea? Muda wote unaongea tu wewe. Mbona tunashinda hata kuelewa? Akamwambia sikiliza wewe. Sina uwezo wa kuongea nawe na sina cha kuongea nawe eh. Usitafute ubaya na mimi eh. Sijaja kwa ajili yako, tafadhali usinivuruge kabisa. Nimekwambia kaa mbali na huu ugomvi. Bibi alivyoona vile akatua na kaza kumwangalia na kumtolea macho. Akamwambia sasa ndio hivyo nishakwambia, kaa mbali naye. Huyu Jawad naye akazidi kumzuia, wewe Fei tulia basi, mbona uko juu juu sana? Shida nini? Sasa huyu mshikaji naye akamwambia sasa Malik, baba waambie basi nini kinachoendelea. Malik alikuwa na kazi tu ya kuzungusha macho na kuwashangaa watu na kugombana pale. Huyu Jawad naye akaingilia kati. Malik, hebu tuambie ni nini hizo picha zinahusu? Huyu Faisal akamwambia sikiliza Jawad, huyu amehusika kwenye kumua kakaangu na dadangu pia eh? Amemua waridi wangu. Sasa Malik akasema sasa subiri na mimi niongee. Nyamaza, ni nyamaze nini eh? Unajua nini kinachoendelea? Sikiliza wewe, najua kila kitu. Huyu bibi Fei akataka kumshambulia akazuiwa sasa. Wewe Fei tulia basi. Eh? Malik kazi ya kutoa macho, unajua hapa ningekuwa shavaga eh. Aya wewe Fei, toka nje. Toka nje. Huyu bibi akawa anajaribu kuangalia watu wanavyogombana pale ndani. Aya, mwisho wa siku Fei alivutwa mkuku mkuku mpaka nje, lakini Fei alikataa kwenda huku akileta uzozo kwamba nitakuwa Malik, yaani nakuahidi nitakuwa. Kila mtu alivyoondoka bibi Fei, kila mtu alituliza moyo na nafsi yake, lakini huyu mama akawa anamwangalia Malik kwa jicho la husda kwamba kuna kitu kinachoendelea hapa katikati yao. Malik akabaki tu kimya. Haya, huku sasa, huku nje huyu bibi anamwambia sasa unaamua kuitetea familia yako, si ndivyo? Akamwambia hapana, wewe unachoongea ni nini? Mbona unaongea sana, unaongea muda wote wewe? Akamwambia sikiliza, mimi sio taira. Anambia ndio naelewa. Ila Fei nahisi ushaanza kuchanganyikiwa, si ndio? Akamwambia umeona hizi picha eh? Hizi picha ni za ushahidi. Ushahidi kwamba mdogo wako Malik amemuua Waridi wangu, si ndio? Unaamua sasa kumtetea, si ndio? Basi sikiliza wewe. Hizo picha kati zinapigwa mimi nilikuwepo. Tafuta ushahidi mwingine eh? Hizo picha zinapigwa mimi nilikuwepo eh? Ushaanza kuchanganyikiwa? Ushaanza kuchanganyikiwa wewe? Ila Fei baada ya kusikia yote alishiwa na nguvu na kuamua kukaa kimya.